Neno la Mungu linasema katika Ayubu 22:21 ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani ambayo inakujengea confidence, ambayo inaleta imani ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na confidence kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipopatwa na challenge, alipopatwa na matatizo na shetani alipotaka kumjaribu, alikuwa na confidence ya Mungu anayemtumikia. Hata msiba haukumtisha. Muda ulipofika, vitu vyake vyote vikapotea. Hata alipoletewa taarifa kwamba watoto wako wamefariki, msiba wa watoto wake alipoletewa, alisema kwamba Mungu ametoa na Mungu ametwaa, jina la Mungu lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika magumu yale ambayo alikuwa anayapitia, hakuruhusu mtu mwingine apate utukufu, hakuruhusu shetani akapate kupokea utukufu. Aliendelea kumtukuza Mungu hata katika magumu yake. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alimfahamu Mungu anayemtumikia kiasi kwamba alipata confidence ya kwamba yote yanayomtokea ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alisema japo mambo yatakuwa magumu, japo mwili huu utaharibika, lakini najua siku moja Mungu wangu atasimama juu ya nchi na kunitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kumfahamu Mungu inakupa confidence ya kujua Mungu unayemtumikia na inakujengea imani ya jinsi ya kumtumikia ule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paulo alisema kwamba yale yote niliyoyatenda nimeyahesabu kuwa hasara kulinganisha na kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapomjua Mungu unayemtumikia ni nani, Bwana Yesu asifiwe, inakutengenezea ile uhakika, mashaka yanaondoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata magonjwa yanapokuja, unajua kwamba Mungu unayemtumikia ni mkubwa kuliko ule ugonjwa. Hata matatizo yanapokukumba, unajua kwamba Mungu unayemtumikia ni mkubwa kuliko yale matatizo.